Amani ya Kristo Yesu iwe nanyi tena. Ni wakati mwingine tena tunashukuru Mungu kwa sababu ametupa nafasi hii. Swali la siku ya leo ni kwamba mbona Mungu ametuacha? Mbona tumependa mambo ya aibu? Leo hii hata baba yako hangependa kuitanishwa na wewe. Dada zako wanakuona pale sokoni wanapita njia nyingine. Kaka zako wanakuona wanaaibika. Mama yako anakuona anainamisha kichwa kwa sababu hakuelewi tena. Marafiki wamekutenga na wewe hujali, huna haja, hujali vile wanafikiria. Ni kwa sababu umepumbazwa na kutekwa na maovu na muovu shetani. Wacha tujifunze maandiko tujue ninazungumza nini. Tujifunza bado kutoka kwa kitabu ya Warumi sura ya kwanza pale mstari wa 26. Inasema hivi: hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliyaacha matumizi ya mke na asili, matumizi ya mke asili, wakawakiana tamaa. Wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotefu wao yaliyo haki yao. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya, wamejaa na usuda na uuaji na vitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabali, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki yao, hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendayo hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana na hao wayatendao. Jina la Kristo Yesu litukuzwe. Ni kwa sababu ya neno lake. Hapa tumejifunza kwamba kwa sababu tuliwacha njia za Mungu na tukaendea tamaa za miili yetu na macho yetu, ndiyo tukawacha njia sahihi ya Mungu. Nafikiri kuwakiana tamaa, kila mmoja anaelewa ni ile mnaita LGBTQ ama ushoga ama usagaji. Kwa hivyo unaona kwamba Mungu alimuumba mtu mume na mtu mke wawe pamoja. Nyinyi mmeona wanawake mnafaa kuwa pamoja, mmeona nyinyi wanaume mnafaa kuwa pamoja. Si kuna vile Mungu atafurahia nanyi kweli? Amechukizwa. Na tayari mnajua nyinyi wenyewe kwamba hiki mnakitenda Malipo yake ni mauti, na bado mnaendelea kukifanya na mnashirikiana na wenye wanafanya vitu kama hivyo. Lakini swali kubwa ni je, wewe kanisa uko wapi? Mbona huzungumzi mambo haya? Mungu halitupa nafasi na nguvu ya kukemea na kuonya watu wake kwamba hii sio njia nzuri, lakini kwa sababu tunataka watu waje kanisani na walete sadaka, kwa sababu tunataka uwe na wafuasi wengi wenye wanashiriki katika kanisa lako, hauwezi kusema ukweli huu, kwa sababu muhusika wa mambo haya, muhanga wa mambo haya ni dada yako, ni mtu wa kabila lako, ni mtu wa familia yako, hauwezi kuyakemea. Na huo ndio unafiki tulio nao miaka yetu. Enzi zetu tumetukuza unafiki sana. Tunahitaji kukaa chini tumuulize Mungu kwamba wewe ndio ulituita, basi tuambie chenye tunafaa kuambia watu wako. Tuaje mambo ya kuanza kusema mambo kutoka kwa roho zetu, kutoka kwa akili zetu, kutoka kwa matamanio yetu. Tuseme ukweli, tuwakomboe watu. Wengi wetu hatukemei maovu kwa sababu tutawapoteza wafadhili, utapoteza kasi. Kwa hivyo ni vizuri tuzungumze ukweli, tusimame na ukweli. Hiyo ndio kazi Mungu ametupea. Tafakari hayo sana. Sina nia ya kumuingilia mtu yeyote, bali ukweli usemwe na tusimame nayo. Amani ya Yesu iwe nanyi.